Moja ya couple ambazo zinaanza kuteka mazungumzo mtandaoni kwa sasa nyumbani Tanzania, yani Bongo Land, ni hii ya Nandy pamoja na Billnass mara baada ya hivi karibuni wawili hao kuingia katika hatua ya uchumba. And of course kwa sasa kinachofuata au kusubiriwa kutoka kwao ni harusi, kitu ambacho kinawafanya mashabiki kuanza kunusa huku na kule ili kuweza kujua ni lini hilo linaweza likaja likafanyika, kwa maana ya kumshuhudia Nandy pamoja na Billnass wakiingia kwenye masuala ya ndoa. Akiwa kwenye Insta Live, Nandy amesema kuwa harusi yake hiyo itarushwa live kwenye TV, ingawa hajaweka wazi ni lini hasa harusi itafanyika. Lakini pia Nandy amejibu swali la iwapo kwa sasa anaishi pamoja na Billnass Tanzania, sio sawa kuishi wote hadi pale ambako mtakuwa mmefunga ndoa. Alijibu hivyo The African Princess Nandy kupitia kwenye Insta Story Live kwenye Instagram account yake. Utakumbuka pia msanii Alikiba wakati ameona harusi yake ilirusha rawa live kupitia kituo cha Azam TV kutoka kwenye ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam baada ya sherehe fupi ya kufunga ndoa iliyofanyika Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo by the way, kama issue ya Nandy pamoja na Billnass inafikia hatua ya wao kwenda kwenye masuala ya ndoa, basi itakuwa ni tag nyingine kubwa kabisa kuweza kuwafanikisha watu na kuweza kutengeneza historia nyingine ya harusi yao kwenda live kupitia kwenye TV hapa nyumbani Tanzania. Haijajulikana basi itakuwa ni TV gani, but final tunasubiri kuona sehemu ya ukweli wa kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa katika zaidi ya eneo moja, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye Instagram. Sasa kila Mei 1 ya mwaka, by the way, iwe ingekuwa yuko hai ama sasa hivi tayari hayuko hai, marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi kupitia Clouds Media, inakuwa ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji marehemu Ruge Mutahaba, ambapo wengi wamekuwa wakiposti kile wanachokikumbuka kutoka kwa mwalimu huyo wa kujitegemea katika industry ya masuala ya sanaa kutoka nyumbani Tanzania. Mwanamuziki Nandy ambaye pia alikuwa akitajwa kuwa kwenye mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba hata kukaribia kuingia kwenye ndoa, leo kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa marehemu Ruge Mutahaba ameandika, "I will always pray for you, Mwenyezi Mungu akupunguzia adhabu ya kaburi baba, huku tunaendelea vizuri, kikubwa zaidi tunaishi mafunzo yako. Happy birthday Ruge official Nandy huyo." Akiona kwa maana ya kwamba daima tunakukumbuka Ruge Mutahaba kwa makubwa uliyoyafanyia tasnia hii na nchi nzima kwa ujumla. Matendo yako yataendelea kuwa mioyoni mwetu na yatakuwa kama taa kila tuendapo. Happy birthday Ruge Mutahaba, jasiri muongoza njia. So hiyo ni sehemu ya comment ambayo imeonekana kupitia kwenye Instagram account ya The African Princess Official Nandy katika sehemu ya kile ambacho mwenyewe ameweza kukishare katika sehemu ya tag yake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa mwanadada Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, it is like kama ameenda kupingana pia na sehemu ya kile ambacho amekifanya The African Princess Nandy, hali ya kuwa kwamba sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mshikaji wetu wa Bill Nenga Billnass. So hiki ambacho anakifanya kimemuibua Mange Kimambi na kuona kuwa sio sahihi kwa namna moja ama nyingine katika sehemu ya kile ambacho Nandy yeye mwenyewe amekifanya. So amechukua pics ya Ruge akiwa na Nandy kwenye sehemu ya Instagram, then kwenda kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na sehemu ya chapisho lifuatalo. Mange Kimambi underscore amesema, ila mwanamume ukiwa huna hela bora corona ikupate ufe tu. Hivi Billnass angekuwa tajiri fulani mjini anamlisha na kumvisha Nandy, hivi ex boyfriend hata kama marehemu angepostiwa kweli tena na kuweka makopa namna hii? Mi ndo maana nawaambiaga kina Kenzo muda wote, someni mje kuwa na hela, la sivyo mwanamke atakayewapenda ni mimi tu mama yenu. Ila mdogo wangu Nandy, nimekunyanyasa wiki, I love you mpare wangu, ila nilivyoona hii post nikaona bora ni kuwakumbushe wanaume umuhimu wa kuwa na mwanamke asiye kuzidi kipato. So far so good. Ni sehemu ya post ambayo imeichapisha mwana mama Mange Kimambi all the way kutokea United States of America. Lengo na dhumuni kubwa, it is like kama kukumbusha umma wa wanaume kwamba wazee tafuteni hela, kwa sababu Billnass is like anaonekana kama kuzidiwa kipato hivi na Nandy. Sasa Nandy inakuwa ni rahisi pia hata kwake yeye kuweza kufanya jambo lolote ambalo kwake analiona kuwa ni sahihi katika sehemu ya tag ambazo zinakuwa zinazungumza kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So hii ni sehemu ya movement kubwa sana ambayo imeendelea kuzungumza kimhusisha Nandy pamoja na Billnass. And by the way, Sometimes wanasema kipato huleta majivuno, ndicho ambacho unaweza kukizungumza katika usahihi hapa, kutokana na kile ambacho Nandy amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionekana kumkumbuka jasiri mwongoza njia marehemu Ruge Mutahaba, ambaye wafanyakazi karibia wote kupitia Clouds Media wameweza kupost kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, ikiwa ni kama ishara ya kuweza kila mmoja kukumbuka katika namna bora zaidi ya kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa amekifanya katika maisha mbalimbali ya usimamizi wa masuala ya media. Kwa mtazamaji ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube. So wewe unafikiri Billnass atakuwa anajisikiaje yani katika movement hii ambayo inaonekana kumhusisha Nandy kumkumbuka ex boyfriend wake kwa maana ya marehemu Ruge Mutahaba katika sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii? So Official Caesar anasema, mfanyakazi huyu wa Clouds Media anasema marehemu Ruge Mutahaba alizaliwa siku ya wafanyakazi na alichapa kazi kwelikweli. Miaka takriban 9 ya kufanya naye kazi. Of course watu wamejifunza mambo mengi, ila kwa ruhusa ya kadhaa tushare mambo 10 kwa sasa ambayo marehemu huenda kama akawa ameacha pia msingi mkubwa sana katika tasnia ya habari na hata maisha ya kawaida. Jambo la kwanza, mafanikio ya juu zaidi kwa binadamu ni kutoa nafsi kwa wengine, kutambua uwezo wao wa kukua. Jambo la pili, acha jitihada zako zizungumze kuhusu wewe, usijikweze. Wazungu wanasema impact over promise of action. Jambo la tatu, kusikiliza kila mtu ndio nguzo kuu ya mawazo makubwa, yani ubunifu. Jambo la nne, uongozi unaambatana na lawama. Ukiogopa lawama utashindwa kufanya maamuzi na kujaribu mambo mapya. Jambo la tano, usitangulize pesa, tanguliza kazi nzuri. Hiyo itakujengea jina na jina litakuletea kazi za pesa. Sasa jambo la sita, usitawale akili za unaoongoza, tawala mioyo yao, utajenga ushawishi wa ajabu. Jambo la saba, maisha yanakuwa na maana zaidi pale ambapo unafanya kitu unachokipenda na hata nafasi ya kufanikiwa inaongezeka sana. Vitu vikubwa hujengwa kwa kuzingatia vitu vidogo. Mizuka hujenga vitu vinavyodumu muda mfupi, sio endelevu. Think and act. Jambo la 10, ifundishe akili yako kuona fursa kwenye nyakati ambazo kila mtu anaona tatizo. Hakuna neno zaidi ya kusema asante. Rest in peace marehemu Ruge Mutahaba. Ama hakika tasnia ya burudani, tasnia ya masuala ya utangazaji daima itaendelea kukukumbuka katika sehemu ya kile ambacho wewe umeendelea kukifanya katika kiwanda hiki cha masuala ya utangazaji kutoka hapa nyumbani Tanzania. And by the way, bado wafuasi wengi sana wanaendelea kukukumbuka kwa namna moja ama nyingine katika sehemu ya kile ambacho anaendelea kukifanya kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao unaendelea kufuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. Jukumu letu ni kuendelea kumwombea marehemu aendelee kupunguziwa adhabu ya kaburi, kama ambavyo mimi, wewe na yule pengine wewe tukatumia nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kututia tahfifu katika mazito na magumu ambayo wapendo wetu waliotangulia mbele za haki wanaendelea kuyapitia katika namna moja ama nyingine. Unazungumziaje kitendo cha Nandy kumposti marehemu Ruge Mutahaba kwa emoji ya makopakopa ilhali akiwa kwenye kitendo cha mahusiano right now na Billnass Bilnenga? Niambie chochote hapo kwenye comment section. Na hakuna reaction yoyote ya majibu kutokea kwa Billnass akijibu pengine kuhusiana na hiki ambacho kimepostiwa na Nandy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So far so good, hapo ni sehemu ya kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana, na hii inaweza kuwa inaendelea kuongea pia hata sehemu ya yale mambo ambayo yanazungumzwa. It is like kama Billnass kwa sababu Nandy anamzidi kipato, that's how Nandy is like kama anasimama kwenye msingi wa kuweza kucontrol baadhi ya majambo ya Billnass hasa kwenye harakati zake za maisha na mambo mengine ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So nafikiri ni tagi kubwa sana ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku ya leo, kwa ndugu yangu wewe ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Naomba uniachie comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili tuweze kutisha kwa pamoja.